Pale kura imeshapigwa, mapenzi ya Mungu inatendeka. Hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kwa makosa. Wale MCAs tuko nao, wabunge tulio nao, maseneta, magavana tulio nao, women rep na wale wengine wote, hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya. Sote tumechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ile imebaki ni vile tutaungana, tufanye kazi pamoja, tupange yale maendeleo ambayo yatafaidi Wakenya. Tulienda katika uchaguzi tukiwa viongozi na wananchi. Wananchi wamemaliza sehemu yao. Tarehe 9 mwezi wa 8 walipiga foleni, wakapiga kura, wakatuchagua. Hatuwezi kuendelea kuongea tena mambo ya viongozi. Nafasi tuliyo nayo sasa ni kuongea na kupanga mambo ya wananchi. That is what we must do. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, all of us, we must stand shoulder to shoulder, united, so that we can plan and effect the plans and programs that is going to transform our nation and change the lives of the people of Kenya. And we must stand together. Tunataka tufanye hivyo tukiwa pamoja. Na ndio mimi nimefurahi sana kufika hapa Ukambani, kufika hapa Machakos siku ya leo katika ibada hii. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na nyinyi. Mumenisikia vizuri kwa sababu hii ni nchi ya demokrasia. Na demokrasia inaendeshwa hivi. When the elections are finished, we put the elections behind us, we close ranks, we work together for the benefit of the people of Kenya, plan together, roll out our agendas together, and work on the transformation of the great nation of Kenya, all of us as one people. Nataka nimshukuru gavana wenu, Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Huyu mama ni mama jasiri. She is a great leader. Kwa sababu ya siasa ya mirengo, wengi wanachanganyikiwa. Hawaelewi mambo yanaenda vipi. And it takes a great leader to know what the interests of the people are and to serve the interests of the people. Ile kazi iko hapa sasa ni ya wananchi, si namna hiyo? Na hiyo kazi haiwezi kufanyika kama hatutaungana, kama hatutashirikiana, kama hatutafanya kazi kwa pamoja. Mashindano ya siasa itatupata kule mbele, lakini kwa sasa tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tutekeleze yale miradi ambayo yatasaidia wananchi wa taifa letu la Kenya. And that is what I want us to do. Na wale viongozi wengine wote, najua viongozi hawa wamesema ya kwamba haingewezekana, na ni kweli, haingewezekana tuseme mambo yenu yote ya mambo ya maendeleo. Na ndio sababu hiyo nitatafuta nafasi wiki hii niketi chini na viongozi wenu, magavana, wabunge, seneta, tuketi chini na wao ili niwaeleze mipango tulio nayo, wao watueleze maoni yao, ili tukubaliane vile tutatekeleza maendeleo ya hapa Ukambani, maendeleo ya Machakos County, tuweze kwenda mbele pamoja. Juzi nilikuwa hapa Mavoko kwa sababu kuna mradi tulianzisha 2017. Imeenda polepole lakini tumekamilisha, ya mambo ya maji ya Mavoko na program ya pale. Mimi najua ya kwamba mbali na hiyo mradi ya maji ya Mavoko, Tuko na miradi mingine ambayo tunataka kutatua tatizo kubwa ya hapa Ukambani ya maji. Wenyewe mmesema ya kwamba hiyo ndio tatizo mnataka itatuliwe. And I want to give you my assurance ya kwamba tatizo la maji is one of our priority programs in this administration to sort out, not just in Ukambani but in the Republic of Kenya. Sababu hiyo, mbali na mradi hiyo ya maji, tulikuwa na mradi hapa ambaye ilikwama sasa kwa karibu miaka 3-4. Mradi ya maji ambayo ni ya town hii ya Machakos. Tulipanga na watu wa Africa Development Bank shilingi bilioni 1 ya maji na milioni 800 ya sewage system ya hii town. Mimi nasimama hapa kuwaambia hiyo mradi sasa nimeikwamua, na before the end of this year we will have completed that program ya maji ya Machakos na sewage system ya Machakos town. Dam ya Miwongo inaitwa Miwongoni na Mareba Maruba hapa tunaipangia so that we can get enough water to supply to this city and also improve the sanitation infrastructure in this city so that we can have Machakos as a city, sio town kidogo kidogo. So that's what we want to do. Vile vile tuko na mradi ambayo tumeweka milioni 500 ya pale Mwala, mahali huyu Kawaya anatoka. Pia pale tumepata matatizo, contractor ni mtu lukumba lukumba. Sasa nimemwambia atafute kazi ingine, tutatafuta contractor mwenye atamaliza hiyo kazi before the end of this year. Tuko na mradi mwingine ya kusambaza maji pale Matuu na maji ya Kitui Town na maji ya Wote Town. Hizo towns tatu tuliweka karibu milioni 900 ya kusambaza maji, lakini for the last 3 years imekuwa na matatizo. I again want to give you my assurance ya kwamba sasa hawa watu nitawakalia so that by the end of this year hiyo project iwe imekamilika vile vile. Tuko na miradi mingine ambayo yanaendelea in several stages. Tukiketi chini na hawa viongozi tutakubaliana vile mambo ya maji tutayashughulikia hapa Ukambani. Mimi nataka niwaambie hivi, katika ile mpango nimetangaza tayari ya mambo ya dams ambayo tumesema tunajenga dams karibu 100 Kenya kubwa. Hapa Ukambani tumeweka, hasa hapa Machakos, tumeweka dam ya Yatta. Hiyo dam ya Yatta safari hii lazima tuijenge, tuikamilishe na mkunywe maji yake. Nilikuja pale tukatengeneza kanal, ile Yatta Canal, nikakuja nikailaunch. Hii Yatta Dam ilikuwa na matatizo kidogo ya ardhi. Governor na deputy wananiambia hiyo matatizo imeisha and it is in our plan. Maji ya hapa dam yenu ya hapa Mwania, pia hiyo dam iko katika mipango yetu for construction in the next 3 years. Dam vile vile ambayo tumewekea mpango yetu, dam ya Uma kule Kitui, dam ya Kitumui kule Kitui. Tumekubaliana pia Thwake Dam ambayo iko 83% karibu inakamilika, vile vile tutaishughulikia, na vile vile Nolturesh ambayo inatoa maji mingi kutoka Mount Kilimanjaro. Ni mpango yetu ya kuhakikisha kwamba hiyo maji ikuje mpaka hapa Konza na vile vile hiyo maji ifike sehemu za chini za hapa Ukambani. Kilome, Makueni, hiyo sehemu ya chini yote tuweke hiyo maji, and we have a program, we are discussing it on 24th na watu wa Korea ndio tuweze kupanga maji yenu ya hapa Ukambani. Nataka nimshukuru gavana wenu na gavana wa Kitui. Tulikubaliana na wao tunataka kupanua ile Treatment plant ya hapa Masinga. Saa hizi tunafanya procurement, nimeauthorize tuweke pale milioni 500 ya kupanua hiyo treatment plant ndio ipatikane maji, na hawa viongozi wawili magavana wamekubaliana ya kwamba hiyo maji itaserve watu wa Yatta na Machakos, na vile vile tutagawa hiyo maji iende Kitui. That is the kind of partnership that we need as leaders, where leaders can work together to share resources for the benefit of the people. Hii mpango yenu yote ya mambo ya maji, nataka niwahakikishie it is in our plan and it is my commitment to deliver on this project because it is a project that's going to change our country. Mnajua tulikuwa na barabara nyingi ambazo zimekwama, hawa viongozi wamesema. Nilikuja kulaunch barabara ya kutoka Kenol kwenda Kaani, hiyo barabara imekwama. Nilikuja hapa tukaanzisha ile barabara ya kutoka Tala kwenda Donyo Sabuk, hiyo pia imekwama njiani. Nilikuja hapa tukaanzisha hii barabara ya kutoka kwenda mpaka ile inaenda mpaka Kangundo, inaitwa nini? Hapana, si Matue Kalakala ni ingine ambayo ilikwama kule kwa mtoni. So Matue Kalakala pia ilikwama, na hii ya kwenda Kangundo pia ilikwama. Mimi nataka niwahakikishie all those roads ya Kenanie kwenda Kangundo, yes. So hiyo barabara yote iko katika rada yangu, tumeipangia vizuri. Baada ya hii budget tutarudisha wale contractors wote na tupange tuhakikisha kwamba zile barabara zinatengenezwa. Pia hii barabara ya kutoka Mlolongo ambayo tunafanya dual carriageway ikuje mpaka hapa Machakos Turnoff. Najua imekwama pale Chumvi somewhere there.